Hujambo mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha Dunda Dunda Qatar. Kwa mara nyingine na kwa siku nzuri kama hii tunajaa katika studio hii ya KBC, runinga KBC Channel 1, tukizidi tu kuendelea kuchorea mambo yanavyoendelea kule Qatar. Hesabu kama kawaida huwa nasema ni kuzungumza maasala ya kandanda, na leo hii Netherlands tayari wanakuwa wa kwanza kufuzu katika awamu ya mwondoano, kumaanisha wameweza kumchapa mpinzani wake wa karibu USA wa leo mabao 3-1. Kunani kule Qatar? Na leo pia tutakuwa tunakuonyesha mechi ya Argentina dhidi ya Australia moja kwa moja kupitia runinga hii ya KBC mnamo saa 4. Naitwa Mohamed Gaddafi, niko hapa na Jack Oyo Sylvester pamoja na mkufunzi Ben Bella kuendelea kuchorea taswira ya mambo yalivyo hapa studio na katika anga za kule Qatar. Na kama ilivyo desturi siku zote, mtazamaji, tunakuzawadia baada ya kujibu swali letu la siku, na leo hii tafuta karatasi na kalamu na kupa nafasi uweze kusikiza swali, kisha nitakuwa na kueleza. Lakini ilivyo desturi huwa tunajirusha madukani mtazamaji, tuweze kuambia mfadhili anasema vipi kule dukani kwa uzwa nini, na anasema kwamba this season tap to pay with your contactless Visa card at zero charges. Look out for the contactless symbol on your Visa card and enjoy convenience every time you make payment, whether it's at the fuel station, local supermarket, your favorite restaurant, clothing store, travel essential, or when you shop online. Always be sure to carry your Visa card with you. Tap to pay the fast and easy way. Simply tap to pay and with your Visa card. It's safe, fast, secure, and you incur zero charges. Naam, kwa saa hizi wacha uniruhusu niweze kuwatambua wachanganuzi wangu ambao wamefika hapa kunisaidia katika shughuli hii. Kushoto kwangu niko na Jack Oyo Sylvester amekaa kule dukani kuweza kutupatia zawadi haswa wewe mtazamaji wangu na vile vile mafans wako base watakuwa wanatuambia mambo yao, na wakituambia mambo yao siri ni pia wanapata zawadi. Jack Oyo Sylvester, hujambo?
Sijambo, umenishtua kwa sababu kumbe Kiingereza pia naona unakunja na kukunjua ulimi. Tumekuwa nafikiria wewe ni mpenzi wa Kiswahili na Kiingereza kingekupatia tabu, lakini nimesikia wadhamini umewatangaza kweli kweli.
Nimewatangaza. Na wewe pia hapo umesimama, naona hujakosea lebo.
Kawaida.
Ha?